Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Sasa kuna taarifa ambazo nimeweza kuzipata hapa. Ndugu yangu mwenye anaitwa Ndung'u Nyoro ameweza kuzichapisha Jumamosi ya tarehe 22 mwezi huu wa Agasti. Kindiki alikuwa na mkutano wa wazee wa Mlima Kenya Mashariki upande wa Meru, na lengo la ule mkutano, Kindiki anasema kwamba Mount Kenya East imeweza kujigawa kutoka Mount Kenya West, na Kindiki akasema kwamba wazee wale pamoja na delegates wa Mount Kenya East ambayo inajumlisha kaunti kama vile Tharaka Nithi, Embu na Meru, eti wameamua wataunga William Ruto mkono. Kumbuka kwamba hizo picha ambazo unaona zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Kindiki amemanage kusplit mlima na alivutia wananchi wengi kwenye ule mkutano wa serikali. Those delegates, mtazamaji wangu, were ferried from the three counties, Tharaka Nithi, Embu, Meru. Sasa baada ya ule mkutano, mtazamaji wangu, Kindiki ametoroka na pesa, hajaweza kuwapea wananchi ambao ni delegates ambao waliweza kuhudhuria ule mkutano ambao alikuwa anaongoza upande wa Meru. Kwa hivyo mpaka profesa ameamua kukaa mwizi kwa sababu alipewa pesa nasikia na Kasongo. Kila delegate alikuwa anapaswa kupewa 10,000. Kulingana na Riggy G anasema kwamba Kindiki aliamua kupea every delegate 3,000, 7,000 ameweka kwa mfuko. Wazee wakakataa kutoka bana. Jinsi ambavyo unaona hapo, Ndung'u Nyoro akachapisha akieleza kwamba there are some Mount Kenya East delegates who are stranded in Meru after attending Deputy President Kindiki's rally. Ni kama kuna mtu amekula pesa zao na pia hawakupewa chakula. Sasa wamesema kichwa yao inawakumbusha Ol Kalou, kichwa yao inawakumbusha Ol Kalou. Na hapo akatumiwa mabasi ya shule ambayo yalikuwa yamesomba wananchi kwenye mikutano ya Kindiki. Na hapo hizo messages ambazo aliweza kutumiwa WhatsApp, aliambiwa kwamba stranded at Meru after the meeting. Tufinywe juu ya food, tufinywe juu ya pesa, na saa hii ni saa 11:30. Ehe, bado tumekwama Meru, what is happening surely? Kumbuka kwamba ujumbe huu aliweza kutumiwa saa 12:10. Kaelezwa kwamba haki tunalia kabisa. Cecilia, aha, we ni mama wetu, hatukufurahia hata kidogo. I think ujumbe huu walitumia Cecily Mbarire. Ndiye anaitwa Cecilia. I think waliweza kutumia Cecily Mbarire, governor wa kaunti ya Embu, na kaandika lugha hapo, siwezi nikajua kuisoma. Nitwa Kiujugira Kinoru Meru but Ol Kalou tupe mwa Kenya. Aha, totally jameni, tuko Meru hadi sasa hivi. Na ujumbe huu aliweza kuutundika mwendo, yani aliweza kutuma mwendo wa saa 12 na dakika 10 jioni. Yani imefika mahala ambapo wananchi wanaitwa kwenye mikutano ya serikali. Serikali kitu ambacho iko determined ni kupata picha eti kwamba wananchi wamefika kwenye mikutano ya serikali, mahala ambapo wananchi wanasema mambo ya two term, lakini hawataki kujali namna ambavyo wananchi watatoka mahala ambapo walikuwa wameenda kwenye ule mkutano wa serikali. Kumbuka kwamba sijawahi ona Rigathi Gachagua kwenye mikutano yake ambayo anafanya. Sijawahi ona iwapo magari yanaleta wananchi. But Ikifika mahala ambapo serikali, mtazamaji wangu, inaamua kuferi wananchi kwenye mikutano ya serikali, jua basi serikali imekwisha poteza uungwaji mkono kutoka mashinani. Serikali inajijua kwamba wasipotumia means plan B ya kumobilize wananchi kwa kuwapea pesa, hawawezi wakapata umati wa kuhutubia. Lakini unajua Kindiki kuna kitu ambacho hajui. Wananchi wamekataa hizi tabia zake za kugawa mlima, kwa sababu William Ruto tangia alipoona kwamba Ol Kalou amepoteza, President Ruto amefanya nini? Ameweza kupeana pesa ili kugawa mlima, asipoteze mlima wote, yaani apate kura angalau za Mount Kenya East, yaani kumaanisha Tharaka Nithi, kumaanisha Meru na Embu. But those people, they are in one term, ladies and gentlemen. When William Ruto is uniting his Rift Valley region, he is disuniting the Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ambao ni mashabiki zangu mlioko hapa, yaani nyinyi mnakubali President Ruto anagawa mlima na mnafurahia mkisema kwamba oh, sisi ni watu wa Mount Kenya East, sasa tumejiondoa kutoka Mount Kenya West. Kipindi ambapo William Ruto yeye anazidi kuunganisha Rift Valley, tukianzia Narok, wakienda mpaka Samburu, wakienda mpaka Nakuru, yeye anataka kuunganisha mpaka Laikipia, eti iwe Rift Valley ndio aweze kupata kura za kutosha. Lakini kitu ambacho anataka ni kusplit kura za mlima. You know, sometimes I do wonder with Kithure Kindiki. Yeye aoni ameweza kupangiwa mabaya na Rais William Ruto. Kindiki kipindi kimoja anaweza kataka kugombea urais. Tena ataanza mikutano ya kuunite mlima. I'm just asking. William Ruto alipokuwa rais, yani alipokuwa naibu rais, I did not see him. I did not see him any rally, or I did not see him in any rally disuniting the Rift Valley. He united the Rift Valley. Alipigana kuunite Rift Valley. But when Kindiki is now the deputy president, he is being sponsored to disunite the Mount Kenya. Sasa Kindiki ikifika kipindi kimoja, kwa sababu kila mtu yuko na azma, hata mimi Ezra niko na malengo yangu kwenda hapo mbele. Ikifika Kindiki maybe anataka kuwa rais tena, ataanza kupembeleza Mlima Kenya West, tafadhali tuungane tulete Mlima Kenya pamoja, na yeye ndiye alikuwa na split Mount Kenya. Nimeona Wamumbi ameandika kwamba you cannot compare Rigathi Gachagua and Kindiki. Akaweka picha ya mkutano wa Rigathi Gachagua, alafu akaweka picha ya mkutano wa Kindiki. And I'm like, Rigathi Gachagua huwa anapata organic crowd, wale ambao wanajitokeza. Gachagua anaenda mahali anaweka microphone, watu wanakuja. But Kindiki, he has to use money to get the crowd. And now Wamumbi is comparing it. I saw even some people trying to push that Kiambu ijiondoe Mount Kenya West, ijisimamie. I don't know what is your take, my followers. May God bless you. Asanteni sana, lakini wale watu ambao mnaelekea kwenye mikutano ya serikali, kabla mjaingia kwenye magari ambayo yanawapeleka kwenye mikutano ya serikali, make sure mumelipwa, msije mkawa stranded. Mnaona hao wananchi sasa wamekuwa stranded, serikali imeondoka haijaweza kuwalipa. Sasa wameanza kusema kwamba wanafikiria kile ambacho kiliweza kutendeka Ol Kalou. Kivipi? Watakula pesa za serikali lakini watapiga one term. May God bless you. Asanteni sana.